Akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uweza wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Na vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda kufukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wake wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama nayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno. Zao za kiuchumi, za maendeleo na shughuli zingine mbalimbali za kifamilia. Lakini maneno ambayo tumeyasoma ni maneno ya Bwana Yesu. Yesu anatoa mfano, anasema mfano huu ni mfano wa mtu mmoja aliyekuwa akisafiri. Aliwapa mtaji wafanyakazi wake kama watatu hivi. Wa kwanza akamgawia talanta 5, na wa pili akamgawia talanta 2, na wa mwisho wa tatu akampa talanta 1. Lengo la huyu bwana mkubwa ilikuwa ni kwamba watu hawa waende wakafanyia kazi mtaji kazi, na wao watoe taarifa inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, maneno haya Yesu alisema. Baada ya hapo, huyu bwana akarudi kuwauliza hawa watumwa wake. Ikaonekana yule aliyepewa 5 amezalisha zingine 5 faida, akampa taarifa akasema, hongera sana, fanya kazi mwaminifu. Akaja wa pili naye akatoa taarifa akasema, ulinipa mimi talanta 2, nimekwenda huko nimeshughulika, nimepata zingine 2. Kwa hiyo bwana wake akasema, hongera, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika miji 10. Akaja mwingine wa mwisho na watatu, yeye akasema, mimi nilitambua kwa wewe ni mtu mgumu mno, wakusanya usipopanda na hata usipotawanya, wewe unavuna tu. Kwa hiyo talanta yako ni hii hapa, kwa hiyo nimekuletea iliyo yako bwana mkubwa. Yesu anasema huyu bosi akachukia sana, akasema, wewe ndivyo unavyonijibu mimi? Nilikuambia ukafanya nini? Na akasema basi mnyang'anyeni huyu, maana huyu hastahili kufanya shughuli yoyote katika wakati aliopewa. Inaonyesha yeye hakuwa na jambo la muhimu na la msingi katika shughuli niliyompatia. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wetu mmepata maarifa, vijana wetu mmepewa uwezo, vijana wetu mmepewa nyenzo, nyenzo ambayo inakwenda kuwasaidia katika maisha yenu. Kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake na utashi wake amepewa maarifa. Kila mmoja kwa kadiri alivyosikia kwa walimu wake amepewa kitu cha kwenda kufanya. Kwa hiyo ni mfano wa mtu mmoja ambaye aliwagawia wafanyakazi wake. Na wewe umepewa kitu cha kwenda kufanya huku utakakokwenda. Na kila mmoja kuna mahala ambapo amekusudia ataenda kuanzia wapi. Na kila mmoja kwa kufuatana na namna alivyobarikiwa katika mafunzo yake, kuna kitu ambacho anatarajia kwenda kukifanya kikubwa zaidi. Lakini mimi nasema ni kweli, ndivyo Mungu amekubariki, ndivyo Mungu amekupatia neema, Ndivyo Mungu amekupa kibali. Wazazi wako wameshughulika kweli kweli, wamekugawia, hiyo ni talanta yako. Wazazi wako wamejinyima katika mambo mengine ili ya kwamba wewe uende ukasome, ili ukisha kusoma huko basi kile kitu ambacho utakipata kitawasaidia wazazi wako, lakini pia na wewe mwenyewe. Hiyo nayo ni talanta. Kwa kila mmoja amepewa kwa kadiri ya uwezo alionao. Haleluya, haleluya. Wazazi najua wamejitoa sana. Nafikiri mnatazamia muda mfupi kwamba matokeo ya vijana wenu yatakuwa mazuri sana. Nao vijana naamini wanatazamia wakitoka hapa wakienda huko uraiani, kwenye vijiji vyetu na kwenye kata zetu, watafanya mambo ambayo kweli wamepata uzoefu wa kutosha na wataonyesha kitu ambacho Mungu amewajalia. Kwa kadiri ya uwezo wa kila mtu, ninaamini ataonyesha kile alicho nacho. Wapendwa, hapa kila mtu kuna kitu amepewa na Mungu. Hakuna mtu ambaye amenyimwa na Mungu. Kila mtu amepewa kitu na Mungu. Pale ulipo umepewa na Mungu. Pale mahali unapoishi umepewa na Mungu. Pale mahali unapotembelea umepewa na Mungu. Njia unayoiendea umepewa na Mungu. Kazi ulionayo umepewa na Mungu. Masomo uliyopata mwanafunzi umepewa na Mungu. Ni haki yako. Kwa hiyo ni mtaji ambao Mungu amekupatia mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Kinachohitajika sasa, tunataka kuona matokeo. Tunataka kuona sasa pale mahali ulipo unataka kufanya nini? Pale mahali ulipo unataka kuonyesha nini? Pale mahali ulipo unakwenda kufanya nini? Hata nasi ambao tunaendelea na shughuli zetu, pale mahali ulipo basi ni kitu gani kinachoendelea? Kila mmoja kwa kadiri alivyopewa, kwa uwezo na kwa utashi, basi akaonyeshe kile ambacho amepewa kufanya. Ninaamini Mungu amemkusudia kila mtu. Mungu amekukusudia wewe. Mungu amenikusudia mimi na mkuu wetu wa wilaya hapa, Mungu amemkusudia katika mkoa huu na katika wilaya hii, ya kwamba aonyeshe kila ambacho Mungu ameweka kwake kwamba yeye ni nani katika mkoa wetu. Wewe ni nani mahali ulipo? Wewe ni nani kwenye kijiji chako? Wewe ni nani pale mahali ulipopewa? Basi onyesha kile ambacho Bwana amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tuna mambo mengi ya kusikia siku ya leo, na kwa kadiri ya vile mambo yalivyo, basi ujumbe ukatuongoze kwa kila mmoja kwa neema yake alivyojaliwa pale mahali. Kwa mwanachuo unayehitimu leo, basi ukirudi nyumbani ukaonyeshe kile ambacho umepata kwenye chuo hiki. Chuo hiki kimekuwa mwanga kwa wanafunzi wengi. Wanafunzi wengi wamepita kwenye chuo hiki na wengi wamepata maarifa ya kutosha sana, na wengine wameajiriwa kwenye vyuo mbalimbali na wengine hata huko serikalini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba elimu mlioipata vijana wetu itakwenda kuzaa matokeo chanya kabisa kwenye nchi yetu, na mtakwenda kuinua uchumi wa nchi yetu na maisha yenu wenyewe, lakini pia na kwa wazazi wenu, na Bwana awabariki. Amen.